Hii taarifa tuliotoa leo ndo taarifa ya ofisi ya Mufti, wala sio hiyo ambayo inaosambaa katika magurupu. Na hao wanaosambaza taarifa katika magurupu wao hawajapewa kazi ya kukisemea au kuisemea ofisi ya Mufti. Kila mmoja atekeleze wajibu wake. Sisi tunaeleza haya kwa sababu ndio wajibu wetu. Kama kuna mengine ambayo mnayo, hayo yatabaki katika magurupu ya WhatsApp, lakini ya ofisi ya Mufti ndiyo haya ambayo tumekuiteni leo kukuelezeni.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kutokana na kuwepo maradhi ya corona COVID-19, Katibu wa Mufti Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amevitaka vyombo vya habari kuachana na mambo yanayoenda kinyume na maadili ya dini ya Kiislamu ikiwemo kuweka miziki. Ameyasema hayo huko ofisini kwake Mazizini wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu kuwepo kwa maradhi hayo. Amesema kwa kipindi hichi ni vyema kwa vyombo vya habari kuweka vipindi vya dini ambavyo vitaweza kuwakurubisha watu na Mola wao.
Vyombo vya habari tunaviomba na kuvinasihi sana kwamba ni vizuri wakaacha au wakaachana na mambo yote yanayokwenda kinyume na maadili kwa sasa. Kama vile mathalan miziki saa zote tu katika baadhi ya vyombo vya habari tunasahau kama tuna mtihani hivi sasa. Tuweke vipindi vya dua, tuweke vya kumuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee huu mtihani. Lakini baadhi ya redio hizi au baadhi ya TV mwendo mdundo kukicha asubuhi wao Fabela vizuri. Sasa lazima tuweze kubadilika kwa sababu tunataka rehema za Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hivyo lazima tutafute vipindi ambavyo vitakavyotuweka karibu na Mwenyezi Mungu, lakini vipindi vingine kwa sasa ni bora tukaviacha. Kwa hivyo kama vile miziki, maigizo mengine mbalimbali na michezo na picha nyingine ambazo hazina manufaa sana, na badala yake kuweka vipindi vitakavyowakaribisha au wakurubisha watu kwa Mola wao, ikiwemo Qurani. Sawa, mara kwa mara weka Qurani, wekeni vipindi vya mawaidha, dua na adhkari mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili au na mtihani huu.
Pia amesema kwa sasa sala za jamaa misikitini ziendelee kama kawaida na watu wakae umbali wa mita 1.5 pamoja na kuendelea kuomba dua za kunuti ili kujikinga na maradhi hayo.
La kwanza, sala za jamaa misikitini. Sala za jamaa misikitini zitaendelea kama kawaida, tofauti na taarifa kwamba misikiti itafungwa itafanyajwe. Taarifa ya kwamba sala za jamaa misikitini zitaendelea kama kawaida, lakini kwa utaratibu ambao sasa misikiti yote inatakiwa ifuate, misikiti ya Unguja na Pemba, tukae kwa kupeana nafasi, at least isipungue baina ya mtu na mtu mita 1.5. Sawa, mita 1.5, mita 1.5 mtu mwingine, mita 1.5 anakaa mwingine. Utaratibu huu at least utaweza kutusaidia katika kuchukua hiyo tahadhari, kwa sababu Uislamu unasema wahudhu hidhrakum, chukueni tahadhari yenu. Hizi aya tutazikariri mara kwa mara kwa sababu tahadhari ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo sala za jamaa zitaendelea misikitini, lakini kwa kupeana na nafasi baina ya mtu na mtu, at least kwamba isipungue mita 1.5. Jambo lolote mwanzo huwa ni gumu kidogo, lakini lahitaji watu kufahamishwa na kuelekezwa na wakaelewa, na ule utekelezaji wake ukaanza kufanyiwa kazi.
Hata hivyo, amewataka maimamu wa misikiti pamoja na wanakamati kuyasimamia ipasavyo maelekezo yanayotolewa na viongozi wa Mufti Zanzibar ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Nikiripoti kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar Mazizini, mimi ni Radhia Hamis wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.